Kupokea majeruhi 40. Mwanahabari wetu Husna Mohamed na taarifa zaidi.
Huku zogo la maandamano likiendelea kuchacha, wapo waliopoteza maisha au kupata majeraha mabaya. Si majeruhi ya mikebe ya vitoza machozi, ya risasi za mipira au risasi halisi.
I have two gun rubber bullet wounds on my leg, and it's just so unjust that these guys shot at me while I was not armed. I was doing nothing. I was just protesting peacefully, but they shot at me.
Why the police killing us? Why the police shooting us direct? Why? Police nimeumia na siwezi waonyesha sura yangu sababu mtani kidnap.
Hii ni licha ya waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki kuwahakikishia waandamanaji usalama wa hali ya juu.
All these casualties and it's just getting out of hand. All of this is just messed up. But yet all the young people want is just to be heard.
If it were that the police was not interfering, there will be no any cases here. But because of the way the police is interfering with the demonstrators, we are going to have many cases.
Wahudumu wa afya kote nchini wamejitokeza kuwasaidia waandamanaji wa amani waliojeruhiwa.
Of course, there is pain, but I'm not intimidated. I'll go back and go back again because this is unjust for you guys to force us to do something that we don't want to. We are Kenyan.